Okay, ikiwa ni siku mpya kabisa ya Jumanne tarehe 3 ya mwaka mpya wa 2023. I hope kila mmoja wetu atakuwa amefurahia kuona mwaka huu wa 2023, lakini pia nadhani huu mwaka unatakiwa uwe mafanikio kwako, so endelea kufanya kazi kwa juhudi zako zote ili pia mwaka huu uweze kuachieve ama kupata kile kitu ambacho unatamani kuweza kukifanikisha katika maisha yako. Mimi naitwa Lil CK. Nashukuru pia kuweza kuungana na mimi katika mwaka huu mpya wa 2023 kwa kubonyeza play kwenye video hii hapa. Sasa siku ya leo nimekuletea historia fupi ya kibiashara ambayo mkongwe ama mmoja kati ya wachezaji bora zaidi kuwahi kutokea ambaye kwa sasa hivi hayupo tena duniani, anajulikana kwa jina la Pele. Nadhani kila mmoja anamfahamu Pele. Alifariki tarehe 29 Disemba ya mwaka 2022 akiwa na miaka 82. Alifariki akiwa huko Sao Paulo, Brazil. Sasa Pele tunasema ni bahati mbaya kuweza kuona mwaka, lakini ameshawahi kufanya vitu vingi sana ambavyo vitakuwa ni memorable ama vitu ambavyo vitakuwa vinakumbukwa kila siku katika upande wa mpira wa miguu. Sasa leo nimekuletea kitu ambacho ningetamani kushare na wewe ama ningetamani kukujuza kitu ambacho Pele alishawahi kufanya katika miaka ya 1970 akiwa yupo katika fainali za kombe la dunia katika kutumikia timu yake ya Brazil. Tunafahamu Pele anatokea Brazil na amekuwa akiitumikia timu yake kwa muda mrefu sana, timu ya Brazil kama timu ya taifa. Sasa Pele, nina mengi kwanza ya kukufahamisha kuhusiana na Pele, lakini hii litakuwa ni moja kati ya hayo mengi. Nadhani utakutana video nyingi sana ambazo nitakuwekea kuhusiana na Pele, lakini hii hapa itakuwa ni ya kwanza kabisa. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata notification kila ninapokuletea video kuhusiana na historia za wachezaji wako, lakini pia watu maarufu. Sasa nataka nikufahamishe hichi kitu ambacho Pele alikifanya. Kwa miaka 1970 Pele alikuwa anatakiwa kuingia ama alikuwa anacheza mechi ya kombe la dunia ambayo ilifanyika kwa mwaka huu hapo. Lakini Pele na kampuni ya mavazi lakini pia viatu ambayo inafahamika sana, nadhani kila mmoja wetu anaijua kampuni ya Puma ambayo inakuwa na mnyama Puma ameluka kwenye ile Puma pale juu. Sasa hii kampuni iliingia makubaliano na mchezaji Pele kwamba anatakiwa afanye tangazo kupitia kampuni yao, lakini tangazo hilo litakuwa kwa trick. Trick ama kwa mchezo kiasi gani? Katika mechi hii basi wale wachezaji walivyokuwa wakiingia uwanjani, Pele alionekana akiinama na kufunga viatu vya, akifunga kamba za viatu vyake kupitia mchuano huu kabla ya pambano kuanza ama kabla ya mchezo kuanza. Pele aliinama na kufunga kamba za kiatu chake ambacho kiatu hichi kilikuwa ni kutokea katika kampuni ya Puma. Sasa cameramans waliinamisha kamera zao kuangalia kitu gani ambacho Pele anafanya kwenye uwanja ule akiwa katikati kabisa. Najua Pele ni mchezaji maarufu, lakini alipokuwa akiingia uwanjani kila mmoja macho alikuwa kwake, kwa sababu tunafahamu katika timu kuna wachezaji wengi, lakini kuna wale wachezaji ambao lazima watu waweze kuangalia muda wote. Sasa Pele alivyoinama katika kitendo cha kufunga vile viatu ama kamba za viatu vyake, basi pale pale kampuni iliweza kupata umaarufu, lakini pia iliingiza pesa nyingi sana kutokana na tukio hili lililomuonyesha Pele akiwa amefunga kamba za viatu vyake na viatu kutokea Puma. Sasa concentration ilikuwa ni kwenye kiatu anachokifunga, kwa sababu Pele ni maarufu, lazima pia hata sneaker ama kiatu anachokivaa basi kitakuwa ni kiatu expensive ama kiatu cha gharama. Kwa hiyo walimwangalia Pele, lakini pia waliangalia kitu ambacho anakifanya, alikuwa anafunga viatu. Hii ilikuwa ni mawazo ama idea kubwa sana, tunasema smartest business move ever, kwa sababu kampuni iliwaza mbali sana, tunatangazaje kiatu chetu kupitia Pele, na waliweza kufanya hivyo. Lakini sasa cha kukufurahisha ni kwamba baada ya kufanya hicho kitendo, mchezaji Pele aliweza kulipwa pesa za Kimarekani dola 120,000, ambayo ukiconvert kwa pesa ya Kitanzania ni 2,079,096. Umeona? Sasa hii ni pesa ambayo Pele aliweza kulipwa kwa kuinama tu na kufunga kamba za viatu vyake, na kitendo hicho kilionekana kama ni kitendo cha kupromote business ama biashara ya kampuni ya Puma. Hii ni pesa ambayo Pele aliweza kuipiga kwa sekunde kadhaa tu. Unaweza kaona Pele alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa moto kiasi gani kwenye upande wa mpira katika miaka yake. Alikuwa akichezea timu ya Brazil, lakini pia amepita katika vilabu tofauti tofauti katika kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa king ama lion kwenye upande mzima wa mpira. Lakini mpaka leo hii hapa Pele amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao hawatakuja kusahaulika katika kwenye upande mzima wa kabumbu ama soka, kwa sababu amefanya mengi sana, ameweza kufanikisha pia timu yake Brazil kuchukua makombe ya dunia. Kwa hiyo ni mtu ambaye historia yake haitoweza kuja kusahaulika. Sasa nakumalizia na hii ya pili kutokea kwa mchezaji Pele. Kwa sasa hivi Pele hatunaye tena duniani, na katika upande wa sehemu aliyokuwa akiitumikia, yani mpira wa miguu, kuna utaratibu wake pia. Pele alikuwa akicheza namba 10 kama namba aliyokuwa anachezea uwanjani, kwenye jezi yake ilikuwa ni namba 10, na tunafahamu taratibu za mipira ama michezo tofauti tofauti duniani kama football, basketball, baseball, netball na vitu kama hivyo hapo. Mchezaji yote mkubwa akipata tatizo na kufariki kwenye swala zima la mpira, basi waga wanasema kwamba zile jezi ambazo ama namba ya kwenye alikuwa akivaa kwenye uwanja, basi ile namba inastahafishwa, umeona, inasitishwa kufanya kazi, kama ilivyotokea kwa mmoja kati ya wachezaji wa kongwe zaidi wa basketball ambaye alifariki kwa ajali ya ndege, Kobe Bryant. Kupitia ajali ile pale alikuwa akichezea namba 24 na namba 8 katika uwanja, lakini baada ya ajali ile kutokea, basi kuweza kumkumbuka ama kupewa heshima kubwa kwenye upande wa basketball, namba ile pale iliweza kusimamishwa kuweza kutumika uwanjani. Kwa hiyo ile namba mpaka leo hii haiwezi kutumika, namba 24, na walitangaza kabisa kwamba namba hiyo haitoweza kutumika tena ama kutumiwa na wachezaji wa basketball, labda kama utakuwa unatumia kwenye upande mzima wa mazoezi, lakini kwenye uwanja haitoruhusiwa tena kuvaliwa na mtu yeyote. Ndivyo ilivyo kwa Pele. Watu wamekuwa wakijiuliza Pele alikuwa anacheza namba 10. Nafahamu namba 10 wachezaji wengi sasa hivi wanacheza. Mtu kama Lionel Messi pia ni namba ambayo alikuwa akicheza kwa muda mrefu. Sasa watu wakawa na doubts kwamba vipi hiyo namba itaweza kusimamishwa, na kutokana na hichi ambacho kimetokea, Pele atakumbukwa vipi kama hiyo namba haitoweza kusimamishwa watu kuchezea uwanjani. Lakini mpaka sasa hivi utaratibu wa mpira wa miguu wamesema kwamba hiyo namba inaweza isisitishwe kwa sababu Pele amefariki akiwa anafahamu kwamba umri kwanza umeenda, lakini pia akiwa anajua kwamba maradhi ndiyo amefanya yeye kupoteza maisha. Ingekuwa ni accidental ama ni kitu ambacho kimemfanya mtu afe ghafla kama vile ilivyotokea kwa Kobe Bryant, alifariki kwa ajali, ni kitu ambacho watu hawakukitegemea kwa muda ule pale. Kwa hiyo kwa Pele namba hii inaweza isisitishwe kutokana na kifo chake kimeonekana kama vile kilikuwa kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hatufahamu mpaka sasa hivi namba hiyo inaweza kasitishwa ama itakuwaje, lakini kwenye uongozi wa football imeonekana kama vile hawatoweza kuisitisha hii namba kwa sababu baadhi ya maoni ama comment za wadau wanasema kwamba namba huwaga inasimamishwa ama kuweza kumpa heshima mtu kama atakuwa amepata matatizo ya ghafla sana. Usisahau pia Pele katika michuano ya kombe la dunia Brazil, timu ya Brazil, na wazungumzia kina Neymar ambao walifanikiwa pia kuchezea ama kucheza kombe la dunia mwaka huu, mwaka uliopita 2022, waliweza pia kumuaga ama kumuonyesha heshima ya kutosha Pele baada ya mechi yao kuisha, na walionyesha ule umoja ambao walikuwa wameonyesha pale uwanjani kwa kuchukua picha ya Pele na kuweza kupiga nao pale mbele ya uwanja kusema kwamba bwana, huyu ni legendary, atakumbukwa milele na milele kupitia nguvu yake kwenye taifa ile. Amefanya vitu vingi sana kwenye taifa. Kwa hiyo ile ilikuwa kama ni heshima kubwa sana. Mimi naitwa Lil Sike, as I told you, nakuletea kile kitu ambacho unatakiwa kufahamu kuhusiana na Pele siku ya leo, kwa sababu ndo siku ambayo anaenda kupumzishwa katika nyumba yake milele pale Brazil. Sasa nimekuletea pia video ambayo inaonyesha sehemu ambayo Pele ataenda kuzikwa, sehemu ambayo watu wengi wameweza kujiuliza ni sehemu gani, kwa sababu anaenda kuzikwa katika ghorofa. Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kucheck video nyingine ambayo nakuletea sehemu ambayo Pele anaenda kupumzishwa siku ya leo.